Vizuizi vinavyozuia maombi yasijibiwe. Tuliona maombi ni kitu gani? Kabla hujajua kile kinachozuiliwa ni nini, tusome Isaya 41 mstari wa 21.
Isaya 41 mstari wa 21.
Inasemaje?
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, leteni hoja zenu zenye nguvu. Maombi ni kupeleka hoja. Maombi ni kuongea kile ambacho nataka Mungu akufanyie. Leteni hoja. Na hilo anayetakiwa kufanya hivyo ni nani? Ni mimi, ni wewe? Anayetakiwa kupeleka hoja ni nani? Amesema hoja zipelekwe na nabii? Amesema hoja apeleke mchungaji? Hoja anapeleka yeyote aliyemwamini Kristo.
Ndiyo. Amen.
Wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ana haki ya kwenda kwa Mungu na kupeleka hoja zake. Maombi ya kuombewaombewa ni mazuri, lakini hayakupi mahitaji yako yote, kwa sababu muombaji anaomba kwa mipaka. Atakuombea pesa, ile pesa unachoenda kununulia hajui. Wewe ndio unajua pesa yako ukipata, Mungu akikupa utafanyia nini? Kama una pesa nyingi, neno alipo ndani yako, yaani wewe utaona pesa ndio kila kitu, utatembea nazo, unaona mi pesa pesa pesa, lakini haziwezi kununua uzima. Akasema, endelea.
E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako
Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nilikwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu.
katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo.
Kweli ni neno. Kumbuka haya, nilikwenda katika kweli, yaani nilikwenda katika neno, niliishi kwa neno lako, nililifanyia kazi. Pale uliponituma nilienda, pale uliponiagiza nilienda, ulichoniambia nilisema, mikutano uliyosema niliifanya, kazi ulionipa niliifanya, nilienda kwa kweli.
Amina.
Kweli ni neno. Ndio maana katika Yohana 8:32 anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Maana mtaifahamu neno na hilo neno litawaweka huru. Kitu pekee cha kukusaidia ni neno.
Amina.
Kitu pekee cha kukuweka huru ni neno.
Amina.
Kama una neno hauko salama. Ndio maana mwandika Zaburi akasema, Zaburi ya 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Neno peke yake ndio lenye uwezo wa kuleta furaha. Neno peke yake ndio lenye uwezo wa kuleta amani. Neno peke yake ndio lenye uwezo wa kusaidia kusamehe. Na neno ni Kristo mwenyewe, ambaye Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, pasipo neno hakufanyika jambo la aina yoyote.
Amina. Yoyote.
Mstari wa 14 anasema neno akavaa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana kondoo, ambaye ni Yesu. Kadri unavyojaza neno ndani yako, maana yake unamkuza Kristo. Kristo anaumbika ndani yako. Kadri unavyojaza neno ndani yako, ndivyo ambavyo Kristo anazidi kuinuliwa. Watu wanakiona kiburi chako kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yako. Watu wanayaona maringo yako kwa sababu Kristo hajaumbika ndani yako. Kadri Kristo anavyoumbika kupitia neno, wewe unapungua. Neno linapojaa ndani yako, automatically wewe unapungua. Watu wanakuwa wakubwa sana mpaka kumzidi Mungu, kwa sababu Mungu ndani yao hayupo, ila Mungu akiumbika ndani yao, wao wanapungua. Ukimwona mtu ana maringo usipate shida. Kristo hajajaa, hajaongezeka, ile nafasi ya ubinadamu imekuwa kubwa. Ndio maana ubinadamu unaonekana zaidi, lakini kadri Kristo anavyoumbika ndani yako, wewe unapungua.
Ndio.
Neno ndio kila kitu.
Ndio.
Yaani wewe ukipata neno umepata vyote.
Amina.
Ila ndani yako kukiwa na Yesu, ndani yako kukiwa na neno, vyote vya nje vinapungua, kwa sababu kinachofanya kazi sio ulimwengu wa nje, kinachofanya kazi ni ulimwengu wa ndani. Ukiona mtu amekutukana, ndani yake pameharibika. Ukiona mtu ana huzuni, ndani yake pameharibika. Ukiona mtu anakonda, ndani yake pameharibika. Ukiona mtu ameugua, ndani yake pameharibika.
Lakini ndani yako kama kuna neno, wewe ni msafi kuliko ambaye amevaa nguo safi, moyo wake umechafuka.